Mpendwa mtazamaji, ni ukaribishe kwenye kipindi kizuri na somo zuri ambalo litabadilisha maisha yako. Kupitia Mahubiri TV, watu wengi sana wamekuwa wakiinuliwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni wakati wa kusikiza somo hili popote ulipo. Mkaribishe na mwenzako, mshirikishe na mwenzako. Bwana kubariki unapoangalia masomo haya. Endelea kufuatilia na kubarikiwa. Karibu. Sasa leo natamani kwa dakika hizi chache tuongelee hoja muhimu sana. Ombi fupi sana, lakini matokeo makubwa sana. Haleluya. Ndilo somo la leo. Ombi la namna gani? Lakini matokeo namna gani? Makubwa sana. Mimi siamini, sikatai mtu anayeomba muda mrefu, sikatai. Usije ukaninukuu vibaya. Ukiwa peke yako kule nyumbani katika maombi yako binafsi, omba hata masaa 6. Unaruhusiwa. Lakini ukiwa hadharani, omba ombi la namna gani? Fupi lenye point. Sasa iko hivi. Mimi ni kati ya watu ambao siamini sana katika muonekano wa nje wa jambo, maana muonekano wa nje mara nyingi hudanganya. Nipungie mkono kama na wewe unaelewa ninachokisema. Kama hujaelewa sema rudia. Ngoja niongelee katika masuala yetu ya media kidogo. Sio ukubwa wa kamera unaotoa picha nzuri. Hiyo tumeanza kuelewa eh? Kwa unashangaa mtu mwingine, kwa mfano tunapokutana na watu ambao wanatamani kufanya labda kutengeneza video mbalimbali na nini, unamuuliza, unamuelekeza vifaa, alafu anakuambia kamera, na unamuuliza ina gani, sema ya kwangu ni nzuri sana, ni kubwa. Uzuri wa kamera sio ukubwa, ni kwamba inaweza kufanya nini, lakini ipo kwenye mikono ya nani? Ni vitu vingapi tunaangalia? Inaweza kufanya na ipo kwenye mikono. Inaweza ikawa nzuri lakini mikono mibovu. Habari ya kwako. Na maombi ni hivyo hivyo. Maombi ni hivyo hivyo kabisa. Sikiliza. Watu wote wanajua kuomba, lakini ni wachache wanaona matokeo. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tukiambizana habari ya kuomba, hapa kila mmoja anajua kuomba, lakini matokeo ya maombi, yani dua ni ile ile ambayo utaomba wewe, maneno ni yale yale, lakini inategemea anayetamka nani. Unaweza ukasema mchungaji, kwani ina maana kwamba kuna wengine ambao ni watakatifu kuliko wengine, kwa hiyo wanasikiwa haraka? Mnaonifuatilia mmenisikia nikisema hivi. Mimi siamini ya kwamba kuna binadamu ambaye yuko hapa hana dhambi hata moja, hayupo. Ambaye ana hiyo sifa ni Yesu Kristo peke yake. Alijaribiwa katika mambo yote bila kutenda dhambi. Wengine wote tulioko hapa, ukisikia tunapiga makelele yote ni kwa sababu ya neema. Na neema ni upendeleo, tunapewa bure. Lakini sikia nikwambie hili. Kwa habari ya maombi, ukielewa Mungu anafanya kazi namna gani, utaishi kwa raha kuliko unavyofikiria wewe. Niliwaambia ndugu zangu wote mlioko hapa mnaofuatilia, siongei story, hadithi zilizotungwa na wanadamu. Ninaongelea uzoefu binafsi. Nikikwambia huyu Mungu najua anavyotenda, ni kwa sababu nimeona akinitendea mimi binafsi. Haleluya. Haleluya. Juzi tumetoka hapa. Ngoja niwaambie tu ya juzi hapa hapa mawili tu hapa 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 kwenye mikutano. Tumetoka hapa usiku na mchungaji na wengine tukanasa hapa. Nikapita njia mbaya pale. Gari ikanasa. Rudi reverse haiwezi kurudi. Nenda mbele haiwezekani. Wote wakashuka hawa watu wa kamera na pastor hapo, wakaanza kusukuma gari kurudi nyuma. Ikakwama. Hangaika hangaika, gari haitoki. Alitoka mtu from nowhere. Waulizeni si wako hapa, mtauliza hapa. Waulizeni labda. Tulisikia tu mtu kutoka porini huko. Anasema mnataka nini? Tukamwambia gari itoke. Akaja huko. Akasema tuinyanyue juu. Waulizeni hao wote wakashtuka. Tunyanyue gari juu.
Mimi mwenyewe ambaye niko kwenye steering nikashikwa na butwa. Sasa anaongea vitu ambavyo haviwezekani. Kwanza tupo kwenye mlima, alafu gari inyanyuliwe juu. Alafu unajua akaongezea anasema, mkitaka kwenda mbele sawa, mkitaka kurudi nyuma yote inawezekana. Nikasema ngoja tusimkosoe maana amekuja na ujasiri wote. Mchungaji Chacha huyo hapa anaelewa. Hata yeye mwenyewe akashikwa na butwa basi.
Hata hatukunyanyua vizuri, ila yeye ndo alinyanyua mwenyewe.
Umesikia mwenyewe? Serious wanachokuambia. Hawa watu wameshika tu. Kama tu wameshika. Lakini yule jamaa aliposema shikeni bodi, akashika. Gari ikanyanyuliwa. Nilipokanyaga kurudi nyuma, nikarudi nyuma vizuri kabisa. Alafu alipomaliza tu akapotelea porini. Jamani, si ni hao hapa mmekaa nao? Waulizeni hao tukitoka hapa. Sasa pastor alikuwa amechukua jiwe moja kutoka kwenye pori hivi, anarudisha. Yule jamaa anapotelea porini, anamwambia mchungaji, litupe hapo hapo, usihangaike kulipeleka popote. Pastor Chacha anasema, nilichukua hapa, nimekuambia litupe hapo. Niwape ya pili. Haleluya. Haleluya. Wewe mama punga mkono, wewe ndio shahidi yangu. Wewe punga tu mkono. Huyo hapa. Umemwona huyo? Huyo ndio shahidi yangu. Juzi mtu mmoja alikuwa amekaa pale na nguvu zake nyingine. Wakati mimi nahubiri huko akawa anajaribu kunishambulia. Mtu mmoja, mama anamjua vizuri. Akajaribu akajaribu akakwama. Alipokwama baadaye tuko mahali tunafanya huduma na shemasi wangu wakati alikuwa ni huyo mama. Ile mtu anakiri, anasema wakati najaribu kukushambulia wakati unahubiri, malaika walikuwa wamejaa wengi sana mimbarani mpaka nilishindwa cha kufanya. Anasema nikawa najiuliza hizi nguvu zote unatoa wapi? Na mimi nikamwambia mpaka sasa hivi hujajua. Lakini wakati Mungu anamtoa vitu alivyokuwa amevalishwa mkononi, tuko hapo. Mwanga mkubwa ukashuka kwenye ofisi hapo. Vitu vikaanza kuchomolewa kwenye mikono. Ilikuwa ni mkono na mguu ambapo sisi hatukuviona. Sisi tumekaa tu tunashangaa vinaanza kuchomolewa pale, mwanga mkubwa. Haleluya. Sasa kama wenzako wanapokea, wewe umekuja hapa umekaa unasubiria mpaka eti ukutane na pastor. Mimi sihusiki kwenye haya mambo. Hata na mimi nashangaa kama nyie. Haleluya. Yaani hata mimi mnavyoniona hivi, nashangaa kama wewe. Na mimi nisema, Mungu umefanya na hili tena. Hata shida yako umekariri mpaka nikutane na pastor tuongee, aniwekee mikono kichwani. Sihusiki. Hii na mwenyewe yuko huko juu. Ndio yuko busy na kazi zake. Mimi na wewe tunashangaa tu kwenye miujiza yako. Mungu umefanya na hili tena. Alafu sisi tukishangaa, malaika wanatutazama wanasema Mungu yuko maabara anachanganya kemiko zake. Tunyie mnaendelea kushangaa. Haleluya. Muaminini Mungu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Kitabu cha Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Mwalimu uko wapi leo? Oh. Una Biblia moja au mbili leo? Kiswahili cha kisasa ilipotea. Kuna mwenye Kiswahili cha kisasa huko? Hamna. Haya, tusomee cha kizamani tu sasa. Waefeso 3 fungu la 20. 3.
Waefeso 3 fungu la 20.
Ndio.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo.
Rudia tena mwalimu.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Hebu niangalieni watu wote mlioko.
Hilo fungu mmelisikia au mlikuwa mnapekua? Tuongeeni ukweli, tuache unafiki. Hilo fungu mmelisikia au mlikuwa mnapekua? Na wengine walikuwa wanapekua. Hata nikikuuliza sasa hivi lilikuwa linasemaje? Nikubane kweli kweli, sema. Kuna watu wababe humu ndani. Hey, haya sikiliza. Basi atukuzwe nani? Dada yangu, rudia.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno.
Stop. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida. Mambo ya ajabu kidogo mno. Kama haya ambayo tumeyasimulia sasa hivi ni kidogo hayo. Ni ajabu namna gani? Kama angelijitokeza watu wa bodaboda 4, 5, 6, 7 wakasema tunawasaidia kunyanyua gari, tungesema walikuwa 7. Hiyo tungesema tu Mungu akatutendea muujiza, basi wakapita watu wa bodaboda wapatao 7 wakatutoa. Si unaona ni ajabu, lakini sio mno. Bana, wanaume 7 kunyanyua gari ya tani 3 kawaida, wana nguvu hawa. Lakini anakuja mtu mmoja anasema hey, tulinyanyue. Na tunajiuliza, anajua hali ya huyu? Hajui ni nzito, sio bajaji hii. Alafu anakuwa jasiri anakuambia tupeleke mbele au nyuma, yote sawa, litaenda tu. Sikilizeni kidogo hapa. Nafikiri ni somo la jana ambalo limerushwa mtandaoni kama sijakosea, wakati naongea na watu wa kule Kibakwe hapo jana. Nimewaambia hivi, katika changamoto kubwa ambayo tunakuwa nayo sisi ni kwamba tumemwekea Mungu mipaka ya kiutendaji. Yaani Mungu hawezi kutenda zaidi ya vile ambavyo unaamini wewe. Ukiamini kwamba wewe Mungu atakutendea robo, atatenda robo. Lakini ukifungua akili yako ukaamini kwamba Mungu anaweza kutenda zaidi ya vile uombavyo, utaona miujiza mpaka ya kutisha. Haleluya. Haleluya. Huyu Mungu tunayemtumikia anafanya mambo ya ajabu. Shida ni kwamba sisi tumejiwekea mipaka fulani. Kuna mipaka umeshajiwekea tayari. Ukijaribu kuingia kwenye maombi ili uombe vitu vikubwa, kuna saa unaomba vitu vikubwa alafu wewe mwenyewe unaomba vitu vikubwa mpaka unashtuka, alafu unarudia katika lakini hii kweli inawezekana hii. Mwisho unarudi nyuma ghafla. Lakini Paulo anasema atukuzwe huyu Mungu awezaye kutenda mambo makubwa ya ajabu mno. Sio mambo ya kawaida. Wale ambao mnapenda roho ya unabii, nunua kitabu kinaitwa Jipatie Amani Moyoni au Njia Salama. Endelea kusoma tu kile kitabu vizuri. Nadhani katika kichwa kinasema fursa ya maombi, kama nitakuwa sijakosea. Mungu anasikitika tunapomuomba vitu vidogo. Yaani wewe unanisikiliza, anza kufikiria vitu vidogo ambavyo uliomba. Malaika wanaokuzunguka wanapokutazama unaviomba vitu vidogo, mpaka wanashtuka, wanasema hivi huyu mbona anaomba vitu cheap namna hii? Vitu vidogo vidogo kweli kweli. Ni sawa na mtu ashtukizwe, unaambiwa yuko mbele ya mfalme au rais, ghafla pup, alafu anakwambia nikusaidie nini? Niliwahi kuona mama mmoja alitokea kuwa mbele ya rais ghafla hivi akamwambia nikusaidie nini? Wamenidhulumu nini? Wananionea kabisa. Sawa nini? Machozi yako Mungu atanilipa. Sawa nini? Kitu kidogo. Wanasema kwamba wakati fulani Mwalimu Nyerere alimtembelea rafiki yake huko kwao mikoa ya kusini. Wakati mwalimu alipofika pale akasema, jamani, kuna rafiki yangu tumesoma naye kwao ni huko. Akasema tunamjua huyo mzee. Inasemekana hii hadithi. Mwalimu akafika pale kwenye ile nyumba akamkuta yule jamaa pale. Jamaa akafurahi. Akamwambia, I say Julius, si unafahamu jina la mwalimu ni yaani, nilikuwa natamani siku moja tukutane, lakini kukufikia imekuwa ni shida. Akasema nimekuja kukusalimia ndugu yangu. Sasa sina muda mrefu, ninaondoka kikazi, lakini Nikusaidie nini? Akamwambia, yaani ukanisaidia nipate mlango wa mbao. Hiyo nafasi mpe Mchaga, ndipo utaelewa. Mlango wa mbao. Yaani uko mbele ya mtu ambaye ana mamlaka ya kutoa amri yoyote, hata kuambia JKT wakujengee nyumba usiku ikakamilika. Ni amiri jeshi, si unaelewa hiyo eh? Hey, anaweza akasema tu jeshi la wananchi lije lifanye kazi usiku mmoja. Unasema mlango wa mbao, maana ulikuwa na mlango wa bati. Usije ukaona kama ninakulaumu na wewe uliyeko hapa, ile unisikilize vizuri, nisikie. Ukitaka ubadilike kimaisha, zungukwa na watu wanaokuchallenge. Usikae na watu ambao wewe umewazidi akili, wanakunyonya. Kaa na watu ambao wanakuchallenge. Ndio maana hata saa nyingine nikiongea hapa unaweza ukanichukia leo, lakini ukanipenda kesho, kwa sababu nataka huo ubongo wako ni uvuruge kabisa, uangalie, ujidharau kabisa, useme hivi ni ujinga gani nimefanya kwenye maisha haya. Kuna mtu huko hapo unatembelea baskeli, lakini hukuumbwa kutembelea baskeli. Yaani hata malaika wanakutazama wanasema hivi, huyu angejua kwenye ghala yake ya mbinguni ana Prado. Yaani malaika wanaangalia kule, wanachungulia kwenye ghala yako ya mbinguni, sema wanakuta liprado la nguvu. Wewe kuangalia huku duniani maombi yako unayoomba, Baba, matairi yameisha, ye Mungu wa Israeli, ye baskeli yangu mfalme, tenda muujiza Mungu, ili ajitokeze mtu tu anisaidie hata tairi hii. Huku anakutazama anasema hivi, huyu anaelewa? Sikia, mnaosoma kitabu cha Ufunuo tunaambiwa kwamba tutakapofika mbinguni Mungu atafuta kila chozi. Jiulize, kama tuko mbinguni unalia nini? Jiulize hili swali tu. Maana umeambia atafuta kila chozi, na wewe umeshafika mbinguni. Kule mbinguni unalia nini? Na wewe uko mbinguni, na hakuna maumivu, hakuna vifo, hakuna nini, unalia nini na uko mbinguni? Na Biblia imekwambia atafuta kila chozi. Sasa ngoja nikwambie kila chozi. Ukifika mbinguni, kwanza kabisa tutakaa miaka 1000. Naomba unifuatilie kwa sababu nafikiri ni mwezi wa 4 kama sijakosea, nitakuwa na siku 3 hivi 4 za kitabu cha Ufunuo. Tutaongelea haya mambo vizuri. Tutakaa miaka 1000 mbinguni. Katika miaka 1000 ile kuna vitu tunajifunza kule, lakini mojawapo utaonyeshwa jinsi ulivyoumbwa kabla ya kuumbwa, vitu ulivyoandaliwa na maisha ulioishi. Utagundua uliteseka bure kwa vitu ambavyo ulikuwa umewekewa tayari. Hujanielewa? Ni sawa na mama uliyoko hapa, umeuguza mtoto wako, umeenda hospitali, matibabu ya kila namna, umempeleka mpaka India. Wamejaribu Wahindi, wanakuambia huu ugonjwa tunaujua lakini hautibiki. Tuko sawa sawa? Alafu unarudisha mtoto wako kutoka India. Unapomrudisha pale nyumbani, nisikilize vizuri, baada ya siku 7 anafariki. Alafu jirani yako anakuwa na mtoto mwenye ugonjwa kama ule ule, na ye anahangaika. Wakati anapohangaika unamtazama tu hivi unasema, ungejua nilienda mpaka wapi, na bado ikafanya nini? Ikashindikana. Alafu ndipo anakuja msukuma mkokoteni ambaye anawaletea maji ya madumu pale nyumbani. Anamuona yule mtoto, anamtazama kwa huzuni, anamwambia mama, na wewe unasikiliza yale maneno, mtoto wako anauma nini? Unasikia msukuma mkokoteni ambaye mnanunua maji dumu shilingi 50 50, shilingi 200, anamsimulia jirani yako, anamwambia huu ugonjwa hospitali hawana dawa, ila mimi najua dawa, Na kwa kuwa mwenzako amejaribu kila kitu imeshindikana, kila anachoambiwa anajaribu ili amuokoe mtoto. Sijui unanielewa? Ukipitia uzoefu kama huu ndipo unaweza ukanielewa ninachomaanisha. Hata ukiambiwa kwamba kiatu cha kichaa ukikisaga unga wake unaweza ukajikuta unafanya nini? Alafu umetulia unamsikiza mwenzako, anayemsimulia ni mtu ambaye mnanunua maji kwake. Unajua naongelea mtu ambaye hana hadhi. Sijui unanielewa hapa eh? Alafu unasikiliza kwa makini, anasema mama, mimi najua dawa. Alafu yule anamuuliza, fulani, niambie dawa. Nimehangaika mpaka India, nimepoteza mamilioni. Kama nimepoteza zaidi ya milioni 20 kwa ajili ya mwanangu, nitafanya chochote kwa ajili ya mwanangu. Alafu unasikia yule anayesukuma mkokoteni anamwambia, unaona hilo jani hapo kwenye mlango wako? Chukua hili, changanya na hili, msagie mtoto, mpe. Yule anachukua kana kwamba anasema sasa ninakataa nini? Maana kila kitu kimefanya nini? Na kweli anaingia na saga, anampa mtoto. Kesho mtoto anapona. Alafu unapewa taarifa kwamba amefanya nini? Alafu ukitoka nje unakuta lile jani liko kwako. Utajisikia? Eh? Machozi. Kwamba ni ua tu liko hapa, lakini nilikuwa sijui. Ukisikia tutafutwa machozi, ghala yako itafunguliwa, alafu utaona na video unaiona ya maisha yako. Siku ulipokuwa unalia, unaomba ili upate ada ya watoto wako, maana kila kitu kimeharibika. Alafu ndipo wakati umepiga magoti namna hii unaomba, malaika anakuambia angalia kulia kwako juu. Unaangalia namna hii, unaambiwa wakati ule unaomba kulikuwa na milioni 20 za kwako, ila kila nilipokuwa na kunong'oneza kwamba amini tu, amini tu, kwa sababu imani ndiyo sumaku ya kuvuta hivyo vitu. Unanisikiliza vizuri eh? Malaika anakuambia nilikuja wakati unaomba nikakunong'oneza pale kwenye maombi yako, nikakwambia amini tu, lakini kila nikikwambia amini tu, ulikuwa unaamini kidogo na sumaku ilikuwa inatoka. Wakati nakaribia kunasa milioni 20, ulikuwa unakuja na mashaka tena, unasema zitatokea wapi? Ulipouliza neno wapi, sumaku ilishuka ikaenda kunasa 10,000 ambayo haitoshi hata kulipa ada. Mwisho wakati malaika anakusimulia, unajikuta tunatoa tu machozi, unatoa machozi, ndipo anasema naye Yesu atafuta kila. Nakwambia kitu ambacho hiki ninachokiongea sasa hivi. Najua kuna ambao mnaangalia kwenye YouTube na wengineo. Ukiweza hiki ninachokwenda kukisema, ukirudie mara kadhaa kukisikiliza, ndipo kitaingia kwenye ubongo wako. Na kwenda kuongea neno zito ambalo litakusaidia, ila unaweza usinielewe sasa hivi, na mimi nimekuruhusu. Rudia, kama unaangalia kwenye YouTube utalirudia, rudia, rudia, rudia mpaka utakapolielewa. Naomba unisikilize. Chochote kinachoonekana katika uhalisia physical, chochote kinachoonekana katika uhalisia kinachoshikika, kilikuwepo kiroho, ndipo kikawepo kimwili. Hiyo sentensi umeisikia? Na mimi nilishawaruhusu. Mimi sitaki kuhubiri niondoke hapa. Nataka kama kuna sehemu hujaelewa niambia pastor, hapo rudia, umenichanganya sijaelewa. Haya. Unapoenda kuchapa kitu kwenye stationery, kinaandikwa kwenye kompyuta. Tuko sawa sawa? Baada ya kuandikwa kwenye kompyuta, ile kompyuta inaunganishwa na printer. Tuko sawa? Alafu ile printer inawekewa karatasi. Ndipo ana command huko, anabonyeza kwenye kompyuta yake, ndipo ile karatasi itoke ikiwa imeandikwa. Tunaanza kuelewana eh? Unapopigwa picha kabla haijasafishwa, ile picha ipo au haipo, lakini katika mfumo mwingine. Tuko sawa sawa? Inapochapishwa au ikisafishwa, ndipo inatoka picha unayoishikilia. Tunaanza kuelewana hapo sasa? Chochote unachokiona duniani kilishakuwepo kabla. Kazi yako ni kujua namna ya kuunganisha printer Ukichape kitoke. Ndio maana nilisema rudia hii sentensi utaielewa. Sasa hivi hapa unaweza ukaona maruerue. Ndio maana Yesu akasema hivi, amin amin nawaambie, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, anasema aamini ya kwamba ayaombayo yametukia, ndipo yatakuwa. Aone kwanza soft copy, ndipo ataiprinti. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu subiri kidogo hapo, naomba unitazame. Nataka niongee kitu kikubwa, labda ugonjwa hatari kabisa. Tuchukulie kwamba uko hapa unanitazama, una kansa kabisa, umeshaambiwa una kansa, na wewe niangalie na kansa yako kabisa, wala usio na wasiwasi. Kansa kwa madaktari watakwambia haifanye nini, si ndio maana yake hiyo eh? Sawa. Lakini kwa mujibu wa Biblia tumeambiwa Mungu anaweza kutenda mambo. Lile fungu lirudie, mwalimu wangu, rudia lile fungu. Sikiliza sasa. Tunaongelea kansa, tunaongelea HIV sasa hivi hapa eh? Tuko sawa eh? Tunaongelea hepatitis B, ugonjwa ambao ni hatari hata kuliko HIV. Ndio tunauongelea sasa hivi hapa. Yale yote ambayo unayafahamu hayawezekani. Soma hilo fungu sasa. Waefeso ngapi?
Waefeso 3 mstari wa 20.
Sikiliza ehe.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno
Sikiliza, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu. Stop hapo. Nitazame. Je, ukiwa na UTI ukanywa antibiotic UTI ikapona, huo ni muujiza? Ni kitu cha ajabu au cha kawaida, lakini sio ajabu mno. Tuko sawa sawa eh? Lakini ukiwa na kansa ya kibofu cha mkojo mpaka unatoa damu na dokta anakuambia haiwezekani kupona, lakini ukashangaa kansa imekauka usiku mmoja, hayo ni mambo ya ajabu mno. Haleluya! Lakini sikilize, hayatatendeka kama huamini. Ndio sababu sibishani mimi na mtu ambaye haamini, kwa sababu ukibishana naye kwake hicho kitu hakiwezekani. Lakini Biblia inasema yote yawezekana kwake yeye anayefanya nini? Anayeamini. Endelea kidogo mwalimu, ile fungu letu. Sikiliza maelezo yanayofuata.
kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo,
Yaani ukishaamini atakutendea makubwa kuliko ulioyaomba au kuyawaza. Yaani atakufanyia vitu ambavyo havijawahi kuingia kwenye akili yako. Haleluya. Endelea kidogo.
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi wapi? Nje. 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 Ndani imani yako. Ndio maana kila wakati Yesu akiponya watu wakasema sawa sawa na imani yako fanya nini? Pokea. Nenda kitabu cha Nyakati usikie maneno. Nyakati ya kwanza 4. Nyakati ya kwanza 4. Hivi hakuna ambaye amekuazima Kiswahili cha kisasa eh? Hayupo mwenye Kiswahili cha kisasa. Kiko kule nyuma. Naomba Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha kisasa tafadhali sana. Leta tu dada yangu. Hutasoma wewe, atasoma wewe. Kwa hiyo usiogope. Nyakati ya kwanza sura ya 4. Alafu fungu la madam, hebu anzia fungu la 5 kwenye Kiswahili cha kawaida kwanza. Tuanze na cha kawaida kwanza. Alafu tutaenda kile cha zamani. Unajua kuna maandiko yako hapa ambayo hata unanitazama utajiuliza, hivi yanatusaidia nini kwenye somo la leo? Yasikilize vizuri. Mimi nawapa ushauri wa bure. Andika kama hujafika, andika tu alafu sikiliza tukisomewa. Anzia fungu la 5 mwalimu.
Naye Ashuri babaye Tekoa alikuwa na wake wawili, Hela na Naara. Kiswahili cha kisasa.
Nenda tu moja kwa moja, malizia tu yote. Alafu baadaye nitakwambia tuhame Kiswahili.
Naye Naara akamzalia Ahuzamu.
Mmesikia hayo maneno eh?
Sasa hii habari ya fulani kamzaa huyu, fulani kamzaa, inatusaidia nini kwenye somo la leo? Endelea, endelea, endelea madam.
Na Eferi na Temeni na Ahashtari, nao ndio wana wa Naara.
Ishia hapo. Naomba mnitazame. Ukiangalia hiyo sura yote inahusu fulani akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu. Yote, yani mpaka inaisha kule chini ni story tu za huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu. Huyu anatusaidia nini? Ni sawa na wale wazazi ambao wanapohitaji kufanya maombi ya jioni nyumbani, wamechoka, hana muda na Mungu. Unashangaa tu anaita watoto haraka, njoni mkusanyike hapa tuombe. Vitoto vimechoka na wenyewe vilicheza huko shuleni, vimechafuka, viko hoi, vinaitwa haraka, njoni tusilale. Maana alishaambiwa ukilala bila kuomba unaweza ukapitilizia huko huko alafu utaenda jehanamu. Mwisho hapana, njoni njoni tusilale bila kuomba. Vinakusanyika, hiki kimechoka, hiki kiko hivi, haya kaeni kaeni kaeni. Alafu ndipo mama watu wanakumbuka, hivi tutaombaje bila hata kusoma neno? Anatafuta yule mkubwa darasa la 7 yule. Vinafokewa tu hapo. Mnakujaje hamna Biblia? Kinaenda. Wewe leta, kinaenda kunaleta Biblia, kitoto cha watu kinakaa. Haya fungua. Kina mama, nifungue wapi? Mathayo ngapi? Fungua tu yoyote. Mtoto watu anahangaika. Sasa Mathayo ngapi? Haya, usitucheleweshe, tunataka tu. Haya, fungua Mathayo moja. Anafungua fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani. Sasa unatafuta hii nayo utapataje neno la kwenda kulala hapa? Ndio kama hii ya leo sasa. Sasa hili fungu linasimulia tu fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani. Nenda fungu la 9 mwalimu. Sikiza fungu la 9.
Fungu la 9.
Ndio.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Anzia fungu la 7.
Na wana wa Hela
Wana wa nini?
walikuwa Sereti na Ishari na Ethnani na Hakosi akawazaa Anubu na Sobeba na jamaa za Aharheli mwana wa Harumu.
Ndio. Endelea tu, endelea tu.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Na
Stop. Hao wote waliotajwa hatuambiwi habari zao, ila anapokuja kwa Yabesi anaanza kutusimulia kastori, na ni kastori kafupi. Unaweza ukasema mchungaji, hao wote wanatajwa, yani ni hivi, kuna vitu nao walifanya lakini havifai kuandikwa. Habari ya kwako. Kuna story nilikuwa naisikiliza asubuhi ya bwana mmoja ambao walikuwa ni matajiri, ni ukoo wenye hela, lakini watoto walikuwa wakorofi kweli kweli, korofi wasiofaa. Kaka yao mkubwa akafa, bali alikuwa mbabe, lakini wana hela. Sasa wadogo waliobakia wakasema tunatafuta mchungaji ambaye tutamlipa hela za kutosha kabisa, ila tu aandae hubiri litakalomsifia kaka yetu kwamba alikuwa mtu mwema sana, maana kijiji kizima kinajua alikuwa mbaya. Na mnajua kwenye misiba kila marehemu ni mzuri. Uongo? Hata alikuwaje? Hamjawahi kuona jambazi, mtu anauawa kabisa katika ujambazi, lakini kwa sababu anafahamika, akipelekwa kwao kuzikwa, wapo wanaolia. Naongea na watu au na binadamu. Hutakuta watu wanasema bora. Utashangaa tu kuna watu hapo, jamani, hivi. Sasa sikiliza. Kuna watu walifanya vitu vingi hapo katika hizo koo, lakini havifai kuandikwa. Yaani wanasema sasa tuandike nini? Lakini akajitokeza mtu mmoja ambaye anatokea ukoo uliodharauliwa, akabadilisha historia. Haleluya. Leo nataka niongee na watu kwa hizi dakika chache hizi ambazo zimesalia tumalize. Mnaotokea familia duni. Mimi ndiye ninaongea nanyi. Haleluya. Haleluya. Mimi napenda kuongea na watu ambao usinione tu hivi utanielewa baadaye. Napenda kuongea na watu waliokata tamaa. Hao mimi ndio nao watafuta. Na watafuta kwa sababu kuna kitu kiko ndani yao wanakizika. Na mimi naambia msikizike.
Unajua hii jitihada ambayo nimekuwa nikifanya sana, usione kwa nini sikati tamaa, ni kwa sababu nimeona matunda yake inafanya kazi. Nimewaambia kuna mtu ambaye nilimtia moyo kwa dakika chache wa darasa la 3 kule Mwanza, sasa hivi amefungua kampuni. Darasa la 3.